Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika wasasa wa magazeti. Langu jina naitwa Akrim Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwanaspoti katakia michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni familia ya koleza utata, yasema mchumba marehemu ndiye ahojiwe kuhusu kifo. Mama eleza alivyohangaika kumtafuta mwanawe kupitia marafiki, huku dada mtu akidai walikuta mwili umevalishwa kanzu. THBUB yajitosa kwa uchunguzi huru. Lakini anasema tunachoweza kujiuliza ni jinsi gani huyu aliyekuwa na binti yetu bado yupo uraiani, hajahojiwa. Hatujui kama atahojiwa, lakini hatutajua kuhusu uchumba huo, hatukujua kuhusu uchumba huo, hakuja kwenye mazishi. Hiyo ni kauli ya Hassani Abdara. Ikaandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini anasema baba mzazi wa marehemu Nusura Hassani Abdara akiwa na mkewe Amina Abdara wakati wa kizungumza na waandishi wa habari kuhusu kifo cha mtoto wao mkoani Singida jana. Kulia ni bibi wa marehemu Mwajuma Abdara. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Vyama vipya 18 vya siasa vyaomba usajili 6 safi. Habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi. Lakini kwa nini karibu nusu ya Watanzania ni tegemezi? Hii habari pia katika ukurasa wa 14 katika gazeti Mwananchi. Fursa mpya kwa mahujaji, CRDB kuwapatia mikopo isiyo na riba. Habari hiyo katika ukurasa wa 8. Lakini pia matukio haya kumbukumbu kwa Balozi Sirro akiagwa polisi. Matukio haya kukumbukwa Balozi Sirro akiagwa polisi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini miradi mipya ya maji kuleta matumaini, wabunge wataja tiba, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini kuna habari picha ikionyesha mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Balozi Simon Sirro akikagua gwaride la heshima wakati wa hafla ya kumwaga iliyofanyika katika viwanja vya chuo cha mafunzo ya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam jana. Balozi Sirro ambaye amelitumikia jeshi hilo kwa miaka 30 sasa ni balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, na nipa wasaa kuweka kando gazeti hili, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni hatimaye familia mwanafunzi wa UDOM yafunguka, yadai mwili ulivikwa nguo ya kiume, tume haki za binadamu kuchunguza kifo. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa 2 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtaala mpya waja na agizo, mwalimu wa msingi sharti awe na diploma. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Sirro wasiojulikana mauaji Kibiti yalinitesa. Pia ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Miili ya watu watano yaopolewa porini, pia habari hiyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia daktari bingwa ibua utata wa ripoti tiba India, pia habari hiyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti Nipashe. Na waziri Aweso ataja mapinduzi 18 sekta ya maji, habari ukurasa wa 4. Lakini Yanga yaingiza mguu mmoja fainali kafu, mabingwa Tanzania bara Yanga hawa wakiwa ndio mabingwa watetezi, lakini wakaribia kutwaa ubingwa kwa mara nyingine tena mara baada endapo atapata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji. Basi wameshaanza vyema harakati za kuhakikisha wanatinga fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika mara baada ya jana kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants ya kule South Africa. Dakika 90 za hapa nyumbani zilikamilika hivyo, dakika 90 zikitarajia kwenda kukamilishwa kule Afrika ya Kusini. Habari picha, aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Balozi Simon Sirro akipunga mkono wakati wa hafla ya kuagwa baada ya kustaafu utumishi wa jeshi hilo iliyofanyika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini, Dar es Salaam jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Basi nipa sasa kwa kando gazeti hili na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia sifu mchango wa diaspora, asema wameleta trilioni 2.5 nyumbani mwaka jana. Lakini Majaliwa wa chumba pimeni selimundu kabla ya ndoa, habari hiyo katika ukurasa wa 7. Na serikali yafanya kweli sekta ya maji, habari pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ikiandikwa hivyo, Sirro agwa akumbuka vifo vya askari Kibiti. Sirro agwa akumbuka vifo vya askari Kibiti, habari katika ukurasa wa 4. Na wanaomaliza la saba mwakani wote kwenda sekondari, na tume kuchunguza kifo cha mwanafunzi wa UDOM, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili. Lakini habari picha ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na mtoto Elisha Osena kulia, ambaye amepandikizwa uroto katika hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kuzindua huduma hiyo Dodoma jana. Kushoto ni dada wa Elisha, Esther Osena, ambaye ametolewa uloto uliopandikizwa, ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo. Basi nipa sasa kwa kando gazeti na sasa kuangazia habari za michezo katika gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu huko mambo ya michezo na burudani. Bado kwao Aziz Ki, BM Waiteka Show Master wawekewa milioni 300. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa jana ameanza harakati ya kuhakikisha wanatinga fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini. Kelly aipigia saluti Yanga, vibe la hamia Sauzi. Lakini bilioni 1.1 dau la nusu fainali. Yanga ndiyo klabu pekee ya CECAFA iliyosalia kimataifa, yaani klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ndio wawakilishi pekee Afrika Mashariki na Kati ambao wameendelea kuhakikisha basi wanaonyesha ushirikiano mzuri kwa kufanya vyema na hatimaye tunaweza kushuhudia wakirudi na kombe hapa nyumbani. Lakini marudio ya mchezo huo utachezwa Jumatano wa Mei 17, Marumo akiwa nyumbani akiwalika Dar es Salaam Yanga Africa. Na sasa niangazie kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti bila shaka lina mambo kede kede, likielezea kuhusiana na michuano ya kafu barani Afrika, lakini bila kusahau huko barani Ulaya. Juzi tu Madrid iliweza kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Manchester City, ambao Madrid ina wachezaji wanaohamisha mipira kwa haraka sana. Kama ukijichanganya tu huwezi kucheza nao wale, ndiyo maana sikufanya sabu. Hiyo ni kauli ya kocha Pep Guardiola akisema Madrid ni hatari, wanahamisha mpira haraka haraka, ukichelewa tu imekula kwako. Naweka kando gazeti Mwanaspoti, naangazia kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma. Rehema Kilo kuzikwa leo, habari ukurasa 23. Lakini Karafina ajipanga kivingine, habari ukurasa 21 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yanga yanukia fainali, ikiandikwa hivyo. Lakini Simba Queens kutetea taji na Robertinho atoa masharti Simba. Na habari picha, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kushota akiwania mpira na mchezaji wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini Shepo Gumede wakati wa mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho Afrika uliochezwa uwanja Benjamin Mkapa Dar es Salaam jana. Yanga ilishinda kwa mabao 2-0, ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma. Naweka kando gazeti ya Habari Leo nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za nyuma. Ancelotti akataa bao la Dibrina, habari katika ukurasa 22. Simba njia nyeupe kwa Yahya Mbegu na Yanga sasa mguu mmoja fainali. Kafu Morrison Aziz Ki waiweka pazuri kitaji sare yote Jumatano huko South Africa. Basi watakuwa wamekata tiketi kwa mara ya kwanza tokea klabu hiyo ianzishwe kuweza kufika fainali ya michuano ya shirikisho. Habari picha, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kushoto akiwania mpira dhidi ya beki wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini Shepo Gumede katika mechi ya nusu fainali mkondo wa kwanza ya kombe la shirikisho Afrika iliyopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam jana na kumalizika kwa wenyeji kushinda magoli 2-0. Habari hiyo ikiwa ni habari picha gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za nyuma. Na kando gazeti Nipashe na kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma. Onyango aomba kuondoka Simba. Onyango aomba kuondoka Simba. Huyu ni mlinzi wa klabu ya Simba, mlinzi wa kimataifa wa Kenya. Basi huenda ameomba kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine mara baada ya kutumikia takriban misimu miwili mitatu na wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga mguu sawa fainali, ikiandikwa hivyo, na anasema idadi ya mabao ya Aziz Ki katika kombe la shirikisho mpaka hivi sasa ameweza kufunga magoli matatu. Jana alifunga goli la tatu. Lakini habari picha, wachezaji wa Yanga wakishangilia bao la pili dhidi ya Marumo Gallants iliyofungwa na Bernard Morrison wakati ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika uliofanyika uwanja Mkapa Dar es Salaam. Goli la kwanza likiwekwa kimiani na mchezaji bila shaka ambaye ilikuwa ni kombola kweli kweli ni Aziz Ki, lakini Bernard Morrison yeye akahitimisha ushindi kwa wanajangwani kwa kuandikia dakika 90 goli la pili na hatimaye ubao kusomeka Dar es Salaam Yanga Africa kutoka Tanzania goli 2 na Marumo Gallants ya Afrika Kusini ikiwa na pointi ikiambulia 0. Hizo unaweza kusema ni dakika 90 za kwanza. Dakika 90 za pili zitaenda kuchezwa kule South Africa, ambapo klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa itaenda kuzisaka alama nyingine ama goli jingine ambayo itaweza kuhakikisha basi wanasonga mbele, na endapo matokeo naye ataweza kutumia vyema uwanja nyumbani kwa kupata magoli mawili, basi huenda tukashuhudia mchezo huo ukienda mpaka penalty zitaenda kuamua kati ya Marumo na Dar es Salaam Yanga Africa nani anaenda fainali ya shirikisho. Lakini Yanga ashapiga hatua moja mbele, anasubiri hatua ya pili kuhakikisha basi anasonga mbele. Kufika hapo ndio nahitimisha katika usasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti, kata ya michezo na burudani. Vipunde ni Jahala. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.